Mchana, karibuni kwenye mkutano wetu ambao utajikita katika timu ya taifa, Taifa Stars. Timu yetu tayari ipo kambini ikiwa ilianza kambi jana na leo imekuwa na mazoezi kwa awamu moja, na leo ni awamu moja peke yake, na kesho itaendelea tena na mazoezi ikiwa ni maandalizi kwa michezo ya kirafiki ambayo inachezwa kwenye kalenda ya FIFA. Na kuelekea katika michezo hiyo, hapo awali tulisema kwamba Taifa Stars itacheza mechi mbili, kwa maana ya mechi dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati na mchezo dhidi ya Sudan. Lakini sasa umeongezeka tena mchezo mwingine mmoja, kwa maana kwamba itakuwa na mchezo mwingine dhidi ya Botswana. Kwa hiyo Taifa Stars katika kalenda ya FIFA itakuwa na michezo mitatu ya kirafiki ambayo itakuwa mchezo wa kwanza dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati ambao tayari wamekwisha wasili leo, na mchezo wa pili utakuwa dhidi ya Botswana ambao utachezwa Machi 26, na mchezo wa tatu utakuwa dhidi ya Sudan ambao utachezwa Machi 29. Mechi zote zitachezwa saa 1 ya usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na ikumbuke kwamba tarehe 26, mbali na mchezo huo ambao utakuwa ni Taifa Stars wakicheza dhidi ya Botswana, lakini kuna mchezo ambao utatangulia ambao utakuwa ni kati ya Jamhuri ya Afrika ya Kati dhidi ya Sudan. Na kiingilio katika michezo hiyo itakuwa ni VIP B na C ni shilingi 5,000, wakati upande wa mzunguko itakuwa ni shilingi 3,000. Wakati VIP A yenyewe haitauzwa kwa maana ni sehemu ya mwaliko, lakini pia VVIP pia nayo ni sehemu ya mwaliko. Kwa hivyo wote ambao wanadhani kwamba wanastahili kuwepo katika maeneo hayo, basi ni vyema wakawasiliana moja kwa moja na TFF ili kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye maeneo hayo ambayo yenyewe hayatakuwa yakiuzwa. Lakini pia kwa upande wa waandishi wa habari, mtapata nafasi katika mazoezi ya timu hizi zote, na tutaweza kuwatumia kwamba nani anafanya mazoezi wapi na saa ngapi, na mtaweza kupata dakika 15 za kwanza katika mazoezi ya kila timu kwenye siku zote ambazo wanafanya mazoezi. Lakini pia jambo jingine ni katika upande wa utaratibu mbalimbali. Tumesema hapa kwamba eneo la VIP A haliuzwi kwa maana ni sehemu ya mwaliko. Waandishi ni sehemu ya VIP A. Kwa hiyo utaratibu ambao utakuwepo kwa upande wa waandishi, basi tutatumia vitambulisho vyetu ambavyo tunavyo, ambacho kinakutambulisha wewe kama mfanyakazi wa mahala fulani. Kwa hivyo hakutakuwa na vitambulisho vingine kusema kwamba vitambulisho maalum kwa ajili ya michezo hiyo. Kwa hivyo kila mmoja anayo nafasi ya kuweza kufika uwanjani, ili mradi uwe na ID yako ambayo inakutambulisha upo kwenye eneo gani la kazi. Nimesema kwamba Jamhuri ya Afrika ya Kati wenyewe wamefika leo, lakini kwa upande wa timu zingine kwa maana ya Botswana pamoja na Sudan wenyewe wanataraji kufika Machi 24 ndio watawasili hapa kwa ajili ya mechi zao hizo. Botswana wao watakuwa na mechi moja tu ambayo watacheza dhidi ya Taifa Stars, na baada ya hapo manake watakuwa wanafanya safari ya kuondoka. Wanaingia tarehe 24, 26 wanacheza mchezo dhidi ya Taifa Stars, na tarehe 27 wao watakuwa wanaondoka kurudi kwao. Lakini timu ya Sudan wao wataingia tarehe 24, na ikumbuke kwamba tarehe 26 wana mchezo dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, na tarehe 29 wana mchezo dhidi ya Tanzania kwa maana Taifa Stars, na baada ya hapo nao watakuwa wanafanya safari ya kuondoka. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa makubwa ya kuwaita leo kuwaeleza hayo masuala mengine yote, na kesho kocha wa Taifa Stars Kim Poulsen pamoja na kocha wa Jamhuri ya Afrika ya Kati watazungumza kiufundi kuelekea kwenye mchezo wa Machi 23, na itakuwa saa 5 asubuhi hapa hapa TFF. Kwa hivyo pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika mkutano huo wa kiufundi. Leo tulikuwa tunazungumza hayo masuala ambayo yako kwenye sehemu ya kiutawala zaidi, lakini na namna ambavyo timu yetu inaendelea na maandalizi.